Leo mwenye kitabu anatuambia faslun ar-radha. Wa idha irtada'at al-mar'atu bilabaniha waladan sara ar-radi'u waladaha bi shartayn, ahaduhuma an yakuna lahu duna al-hawlayn, wa thani an turdi'ahu khamsa rad'atin mutafarriqat, wa yasiru zawjuha aban lahu, wa yahrumu 'ala al-murdi'i at-tazwiju ilayha wa ila kulli man nasabaha, ويحرم عليها التزويج إلى المرضع وولده دون من كان في درجته أو أعلى طبقة منه. Anasema الرضاع. الرضاع maana yake ni kunyonyesha. Wa idha irtada'at almar'atu bilabaniha waladan, wakati mwanamke anapomnyonyesha mtoto maziwa yake, swara ar-radi'u waladaha bishartaini, yule mtoto mwenye kunyonyeshwa anakuwa ni mtoto wa huyu mama kwa masharti mawili. Ahaduhuma, sharti la kwanza, an yakuna lahu duna alhaulaini, ni yule mtoto mwenye kunyonyeshwa awe ni mdogo chini ya miaka miwili. Wathani, na sharti la pili, an turdiahu khamsa radhaatin mutafarriqat, ni anyonyeshe mtoto mara tano tofauti tofauti. Wayasiru zawjuha aban lahu, na tukio hilo wakati linapotokea anakuwa mume wa huyu mwanamke ni baba wa yule mtoto alionyonya. Wayahrumu ala almurdi'i atazwiju ilaiha, na ni haramu kwa mtoto mwenye kunyonya kumuoa mwanamke kama yule. Wa ila kulli man nasabaha, na vile vile ni haramu kuozeshwa mtoto huyu wa kiume kila mwanamke ambaye kwamba ananasibiana na huyu mama aliyemnyonyesha. Shahid, mlango wa leo unazungumzia kuhusu masala ya kunyonyesha, na haya ni mambo ambayo kwamba hutokezea katika maisha na ni mambo ambayo kwamba watu wengi hawayajui. Inaweza kufikia wakati mtoto akamuoa ukhti yake, dadake, kumbe yule aliyomuoa ni dadake na hafai kumuoa. Yote hiyo ni kutokufahamu yale ambayo kwamba yanafungamana na sheria yetu na kutokuyasoma yale ambayo kwamba ni ya muhimu ambayo lazima kila Muislamu ayafahamu. Ashahid, الرضاع لغة اسم لمص الثدي وشرب لبنه. Maana ya radaa, maana ya kunyonya ni ismun limassi thadi, kunyonya ni jina la kile kitendo cha kunyonya titi, wa shurbi labanihi, na kunywa maziwa yake. Hiyo ndiyo arradaa katika lugha ya Kiarabu, kile kitendo cha mtoto kunyonya ziwa la mama na kunywa maziwa yake, hiyo ndio inaitwa katika lugha ya Kiarabu arradaa. Ama arradau shar'an ismun lihusuli labani imra'atin au ma hasala minhu fi ma'iddati tiflin au dimaghihi. Kunyonyesha katika sheria ambayo kwamba itakuwa sasa inaambiwa kwamba mtoto amenyonya katika sheria, anasema ismun lihusuli labani imra'atin, ni jina la kile kitendo cha kupatikaniwa maziwa ya mwanamke, au ma hasala minhu, au kitakachopatikaniwa kutoka katika maziwa kama yale, fi ma'iddati tiflin, iingie katika tumbo la mtoto mdogo, au dimaghihi, au iingie katika bongo lake. Shahid, khulasa ni kwamba kunyonyesha katika sheria ya Kiislamu ni kile kitendo cha yale maziwa ya yule mama kuingia katika tumbo la mtoto ama kuingia katika bongo la mtoto kama yule. Naam. Faidatun, almuradu min albabi irda'u alwaladi min ghairi ummihi wama yatarattabu alayhi min ahkam. Anasema kwamba maksudio ya mlango huu ni kule kunyonyeshwa mtoto na mwanamke ambaye kwamba si mamake wa kumzaa, kwa sababu mtoto kunyonyeshwa na mamake wa kumzaa haina hukumu yoyote wala haina masala yoyote Kwa sababu mtoto ni wa mamake, ahkamu zote za mtoto na mama zajulikaniwa. Kwa hiyo mtoto kunyonya kwa mamake na kutokunyonya haibadilishi kitu katika ahkamu za Kiislamu, kwa sababu yule mtoto mamake ni mamake, waliozaliwa na yeye ndugu zake, aliyemzaa ni babake, ndugu za babake ni mashangazi zake, ndugu za mamake ni makhalati zake. Hayo yako ndio asli. Hapa kinachozungumziwa katika mlango huu ni mtoto anyonyeshwe na mama ambaye kwamba siye mamake wa kumzaa. Ndio mlango unaozungumziwa hapa, wama yataratabu alayhi min alahkam, na yale ambayo kwamba yatafungamana na masala hayo katika hukumu za sheria ya Kiislamu. Ad-dalilu qawluhu ta'ala wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Dalili ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayosema wakati inapokuwa imekuwa ngumu, imeshindikana mtoto kunyonyeshwa na mamake aliyomzaa, basi fasaturdi'u lahu ukhra, atanyonyeshwa na mama mwingine. Kwa hiyo hii ni dalili katika sheria ya Kiislamu kwamba inafaa mama kumnyonyesha mtoto ambaye kwamba hakumzaa au mtoto ambaye kwamba si wake. Naam, vile vile katika hadithi ya Sayyidatu Aisha radhiallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam qala inna ar-radha'ata tuharrimu ma yahrumu min alwilada, rawahu al-Bukhari. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema kunyonyesha inaharamisha kama namna inavyoharamishwa kutokamana na mazazi, yani kutokamana na nasaba. Yani huyu mama ambaye kwamba atamnyonyesha mtoto, basi hukumu yake katika sheria ya Kiislamu ni kama mtoto aliyemzaa. Yule mtoto aliozaliwa anaoharamishiwa kuwaoa ndio watakavyoharamishiwa hao watoto ambao kwamba wamefanya nini? Wamenyonyeshwa. Naam, الرضاع من الأم حق لها فإن لم ترغب في الرضاعة فيلزم الزوج تدبير مرضعة أخرى. ولا تطالب المرأة بإرضاع الولد، أما إذا لم يكن هناك من يقوم مقامها وجب على الأم أن ترضع الولد أو لم يكن للطفل مال أو من يكفله. Anasema الرضاع من الأم حق لها, kunyonyesha kwa mama ni haki yake yeye mama. Pengine tunaweza kufahamu au kuona kwamba mama akishakuzaa mtoto basi ni lazima na ni fardhi na ni wajibu mama amnyonyeshe mtoto aliozaliwa. La, sheria haikuwa hivyo. Sheria ni kwamba mama akishakumzaa mtoto, mambo ya kunyonyesha wa madraka ni juu ya baba. Mama ni haki yake kumnyonyesha mtoto akitaka, na vile vile anafanya nini? Anakataa wakati akiamua kufanya nini? Kukataa. Pamoja na kuwa si kawaida wala si ubinadamu, ndivyo tulivyoishi, lakini kisheria ya Kiislamu masala ya mama kumnyonyesha mtoto aliyomzaa si wajibu wake, ni kutaka kwake na radhi zake. Na ushahidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, inaposhindikana mtoto kunyonyeshwa na mamake aliyomzaa, basi baba ni wajibu wake kufanya nini? Kumpangia mtoto namna ya kufanya nini, namna ya kunyonya. Yani inamaanisha kwamba mama ni haki yake kulipisha katika kufanya nini? Kunyonyeshwa mtoto aliyomzaa mwenyewe mama. Arradau min al-ummi haqqun laha, kunyonyesha kwa mama ni haki yake mama. Fa in lam targhab fi ar-rada'ati fayalzamu az-zawju tadbiru murdi'atin ukhra. Anasema ikiwa mama hataki kumnyonyesha mtoto, basi ni lazima kwa baba apange mwenye kumnyonyesha mwingine ambaye atamnyonyesha nani? Mtoto wake aliozaliwa. Wala tutalibu almar'ata biirda'i alwaladi, wala baba hana lazima kumlazimisha au kumtaka mama kumnyonyesha mtoto. Amma idha lam yakun hunaka man yaqumu maqamaha wajaba ala al-ummi an turdi'a alwalad. Naam, asema isipokuwa ikiwa mtoto atakosa mama mwingine yeyote katika ulimwengu ambaye anaweza kusimama na tendo la kumnyonyesha, basi anasema kwa hali hiyo wajaba ala al-ummi an turdi'a alwalad, italazimika mama sasa amnyonyeshe mtoto, kwa sababu mtoto lazima apate maziwa. Tumekupa ruhusa wewe mama uwe na haki yako, uwe na khiari, lakini Iwe mtoto atapata mtu mwingine wa kufanya nini? Wa kumnyonyesha. Lakini inapokuwa hakuna mtu mwingine, imeshindikana, sasa wewe utawajibika kumnyonyesha mtoto, hata kama ni kwa ujra, hata kama ni kwa malipo, ulipwe mtoto mnyonyeshe. Au lam yakun litifli malun au man yakfuluhu, ama ikiwa mtoto hana mali, hana pesa za kuweza kulipa mama ambaye kwamba atamnyonyesha, ama vile vile mtoto akose mwenye kumkafili au mwenye kumdhamini. Kwa hiyo kwa hali hiyo, ikiwa mtoto hana mtu wa kumnyonyesha na mtoto hana mali na mtoto hakupata mtu wa kumdhamini kumpatia mama mwingine wa kumnyonyesha, itabidi wewe mama uliomzaa, maadamu huna dharura, itabidi ufanye nini? Umnyonyeshe mtoto. Anasema muddatu radaati amani kamilani, muda wa kunyonyesha ni miaka miwili iliyokamilika. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini. Kunyonyeshwa mtoto ni miaka mingapi? Miaka miwili. Vile vile katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Walwalidatu yurdi'na auladahunna, na wazazi wa mama wanawanyonyesha watoto wao haulaini kamilaini, miaka miwili kamili, liman arada an yutimma ar-rida'a, kwa mama ambaye atataka kukamilisha nini? Kunyonyesha. Muda wa kunyonyesha kisheria ni miaka miwili, lakini kuna dharura hutokezea, kuna watoto wengine hukataa kunyonya, kuna mama wengine wanakuwa ni wagonjwa hawawezi kunyonyesha, lakini muda wa sheria ni miaka miwili, na si vizuri kumpitishia mtoto muda wa kunyonya. Mtoto ashapita miaka mitatu, miaka minne, ndiye huyo mara kwa mara mingia chini yanyonya, hiyo si vizuri. Mtoto ikifika miaka miwili, taftimhu, wamkatisha kufanya nini? Kunyonya. Kwa hiyo muda wa kunyonya ni miaka miwili kamili. Hikmatu tahrimi birradaa, hikma ya kuharamishwa kunyonyesha au hikma ya kuharamishwa kwa kunyonyesha. Kama tulivyosema, mtoto anayenyonya anaharamishiwa wale watu ambao kwamba wanaharamishiwa watoto wa kuzaliwa. Kwa hiyo hikma ya kwamba mtoto akinyonya kwa mama anaharamishiwa hawa watu ni kitu gani? Inshallah hiyo tutaendelea nao katika darsa ya kesho. Kwa ufupi leo tumezungumzia maana ya radhaa, na tumesema radhaa katika sheria ya Kiislamu ni jina la lile tendo au ni jina la kile kitendo ambacho kwamba ni cha mtoto kunyonya maziwa kutoka katika titi la mama. Kitendo kile ndio kinaitwa nini? Kinaitwa radhaa. Ama katika sheria ya Kiislamu vile vile ni jina la kupatikaniwa maziwa katika tumbo la mtoto ama katika bongo lake. Hapa pengine tunaweza kusema mbona katika lugha ni hiyo hiyo na katika sheria ni hiyo hiyo. Jambo la kwanza ni kwamba haina tofauti wala hakuna shida ikiwa maana ya lugha na maana ya sheria zimeshikana, hakuna shida. Lakini hapa taka tutofautishe baina ya mambo mawili. Katika lugha ya Kiarabu lile tendo la yule mtoto kunyonya katika titi la mama, ile ndio radhaa. Lakini katika sheria ya Kiislamu radhaa ni tendo la kupatikaniwa maziwa katika nini? Katika tumbo la mama. So kwa nini haikusemwa katika sheria ni kunyonya? Ina maana kwamba hata mtoto asiponyonya maziwa kutoka katika mwili wa mama, akitiliwa maziwa katika chupa, bado ahkam za radhaa zinafanya nini? Zinapatikaniwa. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya radhaa katika lugha ya Kiarabu na radhaa katika sheria ya Kiislamu. Katika lugha mtoto asiponyonya kutoka katika titi haambiwi kwamba hiyo ni radhaa. Kwa hiyo katika lugha ni mtoto kule kunyonya katika titi la mama ndio anaambiwa hadha radhaa. Lakini katika sheria ya Kiislamu si lazima mtoto achukue maziwa kutoka katika titi la mama alinyonya mubashara, bali mama akikamua maziwa akimtilia katika chupa khamsa radaat, mtoto akinyonya, hiyo inaitwa radhaa katika sheria ya Kiislamu. Vile vile tumesema kwamba mama si lazima, si wajibu kwake kumnyonyesha mtoto isipokuwa kwa ahwali fulani. Mtoto awe amekosa mtu wa kumnyonyesha mwingine, ama mtoto awe hana mali ya kusimamia ujra wa kunyonya, ama hana mtu wa kumkafili. Lakini mtoto akiwa na hizo, mama hana lazima Hawajibiki. Tupate kufahamu kwamba mama kumnyonyesha mtoto ni ihsani yake na ni wema kutoka kwa mama, lakini jambo la mtoto kunyonyeshwa katika sheria ni wajibu wa baba amlipe mwenye kumnyonyesha. La mwisho tumesema kwamba muda wa kunyonya kwa mtoto ni miaka 2 iliyokamilika. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.